Ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Ni maneno ya Bwana Yesu mbele ya Mafarisayo waliokuwa na kitendawili kigumu juu ya ndoa. Mpaka mwishoni wakasema, kama habari za ndoa ni hivi, kumbe kuoa na kuolewa ni kazi ngumu. Lakini alikuwa anawafafanulia muunganiko. Hata imekuwa watu ambao wameunganishwa na Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo ni muunganiko ambao Mungu anatuunganisha mke na mume, unaosababisha kuambatana rohoni, kwenye nafsi zao. Wanaoambatana wanaunganishwa na Mungu na wala sio mwanadamu. Kitendo cha kukaa pamoja na kuingiliana kimwili, rohoni Mungu anakamilisha kitu kinachoitwa muunganiko. Muunganiko ambao huo muunganiko hauwezi kuutenganisha. Ukienda kitabu cha Marko sura ile ya 10, Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 9, ndugu yangu msikilizaji, mstari wa 9, mstari wa 9, Biblia inasema namna hii. Marko sura ya 10 mstari wa 9, Biblia inasema namna hii. Marko sura ile ya 10 mstari wa 9, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bado Yesu anakaza juu ya ndoa kwamba ni muunganiko. Hivyo alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari ule wa 2, anasema namna hii. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5 mstari ule wa 2, neno la Mungu linasema namna hii. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 anasema namna hii: mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo Mwanzo Mungu anasisitiza ambavyo ameumba mke na mume, wala hakuumba mume na mume ili wawe kitu kimoja. Aliwaunganisha mume na mke. Anaposema akawapa jina lao, maanake aliwaumba, na sio tu kuwaumba, aliwaunganisha, akawapa jina lao. Maanake ukiunganisha unapata kitu kimoja. Kwa Mathayo anasema sio wawili tena, bali ni mmoja. Maanake alipowaumba akawaunganisha, akawapa jina lao moja, yani Adamu, akiwa na maana ni mke na mume. Huo ukiwa ndio mwanzo wa ndoa. Maanake ndoa ni muunganiko wa mwanamke na mwanamume, wanaungana rohoni mpaka mwilini. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Huo muunganiko kama unavyosema ndio ule ule muunganiko wa Kristo na kanisa. Kama ambavyo Kristo alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ndivyo mke na mume kila mmoja anakaa ndani ya mwenzake wakiunganishwa. Kwa hiyo muunganiko na waruhusu kila mmoja kae ndani ya mwenzake. Hivi mimi niko mahali hapa nahubiri na kufundisha hizi habari, niko na mke wangu hapa, hata kama hawezi kumwona kwa macho, lakini kwa kuwa Mungu ametuunganisha, niko nafundisha naye mahali hapa. Kwa ni muunganiko wa ajabu ambao kuueleza kisayansi, kimwili, kikawaida ni kazi kidogo, lakini upate kufahamu kuwa ndoa ni muunganiko, ni muunganiko ambao huwezi kutofautisha wala kuutenganisha, na ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke. Na huu muunganiko unakaa sana kwa sababu ya wale wenye akili timamu waliokubaliana kuungana. Hivyo tunapoongelea ndoa, neno la kwanza ni muunganiko, lakini neno la pili, ndugu yangu msikilizaji, neno la pili ni muunganiko wa hiari. Hiari. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko wa hiari. Hiari. Nataka ulielewe neno hiari. Tunapoongelea hiari, tunaongelea Ile hiari ya mtu iliyoko ndani yake kwa ajili ya kuungana na mwanaume au na mwanamke, na mwanaume au na mwanamke. Na hii hiari ni kwa watu ambao wana umri wa akili kamili kiserikali zaidi ya miaka 18, zaidi ya miaka 18. Nadhani ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu hiari ni mtu mwenye maamuzi kamili, mwenye maamuzi kamili ambaye halazimishwi wala hashurutishwi. Kwa tunapoongelea hiari, inafuata maamuzi ya akili timamu ya mtu. Na tunapoongelea hiari kwa muda mwingine tunaongelea ile amani ya mtu ndani yake, amani ya mtu ndani yake, au amani ya kuamua mambo kule ndani yake. Kwa tunapoongelea ndoa, neno la kwanza ni muunganiko, la pili ni hiari. Ile hiari, mtu anajisikia sema, bwana najisikia kufanya hivi, maana ile ni hiari au ni amani ya mtu ndani yake. Na tunapoongelea amani ya mtu au hiari ya mtu, kumbuke ndugu yangu msikilizaji, iko hiari ya mtu mwenyewe, hiari ya mtu mwenyewe ndani yake, au matakwa ya mtu mwenyewe ndani yake. Lakini pili ni hiari ya Mungu ndani ya mtu, hiari ya Mungu ndani ya mtu. Kwa tunapoongelea ndoa tunaongelea muunganiko, lakini neno la pili ni hiari, ni hiari au amani ya mtu ndani yake, amani ya mtu ndani yake, amani ya mtu ndani yake. Kwa tunapoongelea amani ya mtu ni tofauti na amani ya Mungu ndani ya mtu. Au inapoongelea hiari ya mtu ndani yake ni tofauti na hiari ya Mungu ndani yake. Kwa tunapoongelea maana ya ndoa, neno la pili ni hiari. Sasa hiari ya mtu ndani yake inaongelea vitu vya mwilini. Yaani mtu ana hiari kuoa au ana hiari kuolewa kwa sababu za mwilini. Amemwona kijana wa kiume mweupe mzuri. Kwa hiyo kwa sababu amemwona mweupe, hiari yake ya ndani ya mwilini inasema huyo ndiye wa kuolewa naye. Au kwa sababu amemwona kijana wa kiume ana gari, hiari yake ya ndani yake inasema olewa naye. Kwa vijana wa kiume, anapoiona hiari yake ndani yake, akimtazama binti ni namba 8, au sura ni nzuri, au ana mwili mnene, au ana umbo fulani hivi, kwa hiari yake anaamua kuoa. Kumbe hiyo ni hiari ya mtu. Na hiari ya mtu siku zote kwenye eneo la ndoa imebeba madhara. Ndugu msikilizaji, niko kwenye kipengele cha maana ya ndoa. Maana ya kwanza nimeongelea neno linaloitwa muunganiko. Sasa niko kwenye kipengele cha neno linaloitwa hiari. Kwa mwanadamu anapooa kwa hiari ya binadamu anajichukulia matatizo. Lakini nataka ninene hii hiari ya binadamu na hiari ya Mungu ndani ya binadamu. Maana watu wengi sana tunapoiongelea ndoa wanajua ndoa ni ya mwilini mwilini. Kumbe ndoa inamhusu Mungu 100%. Wengine watakufundisha bwana ndoa ni ya wanadamu tu. Lakini nataka nikwambie ndoa inamhusu Mungu 100%, kwa sababu ndio inayotengeneza kanisa lake. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kipengele cha hiari, sio tu hiari ya binadamu ndio inawafanya watu waingie kwenye ndoa. Hapana, bali ni hiari ya Mungu. Maana hiari ya binadamu siku zote inaangalia nje, lakini hiari ya Mungu inaangalia ndani, inaangalia ndani, inaangalia ndani. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya tatu, sura ile ya tatu, kitabu cha Wakolosai, walaka kwa Wakolosai, walaka kwa Wakolosai. Ndugu yangu msikilizaji, wewe unayenisikiliza au ndio naanza, tuko kwenye maana ya ndoa. Sura ile ya 3 mstari ule wa 15 mpaka 16, Biblia inasema namna hii.
15 mpaka 16, Biblia inasema namna hii. Nivumilie ndugu yangu msikilizaji, nivumilie. Kitabu kile cha Wakolosai, sura ile ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema namna hii: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Mungu anatukumbusha ya kwamba amani ya Kristo, yani amani ya Mungu ndio inayotakiwa kuamua, yani ile hiari ya mtu kwenda kuoa, kwenda kuolewa, kuingia kwenye ndoa, inayotakiwa kuamua ni amani ya Mungu na sio amani ya binadamu na sio amani ya mtu. Maana amani ya mtu inaweza ikaangalia vitu, jinsi binti alivyo, jinsi kijana alivyo, jinsi anavyoonekana, jinsi anakotoka kwenye kabila, jinsi anavyotoka kwenye ukoo ule, jinsi anavyotoka kwenye ule mkoa, jinsi anavyotoka kwenye ile taifa. Hiyo ni amani ya mwilini. Lakini Mungu anataka mtu yeyote anapoingia kwenye ndoa, amani ya Kristo ndani ya mtu ndio iamue. Lakini ninajua tupo kwenye kizazi kigumu kidogo.